Ili uweze kupata taarifa zetu kwa haraka zaidi, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo.
Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imetolea ufafanuzi taarifa inayosambaa kwenye mtandao wa kijamii kuhusu Joseph Haule. Kuna video inasambazwa na mtandao wa Mange Kimambi ikimuonyesha Profesa Jay akipatiwa matibabu Muhimbili, hospitali ya Upanga. Uongozi wa hospitali unatoa taarifa kuwa video hii haijarekodiwa na kusambazwa na hospitali. Tumesikitishwa na tunalaani vikali kitendo hiki cha kumrekodi mgonjwa anayepigania uhai wake ICU na kuisambaza. Hiki ni kiwango cha juu cha kukosa utu na maadili. Tunafuatilia kwa ukaribu tukio hili ili kubaini chanzo cha video hii, hatua stahiki zichukuliwe. Wananchi endeleeni kuwa na imani na hospitali ya Muhimbili, imeeleza taarifa hiyo ya hospitali iliyotolewa na hospitali ya Muhimbili. Sasa mimi nitaanza kuruhusu maoni ya wananchi.
Kwa kweli inasikitisha, lakini inatuonyesha ni wapi jamii yetu imefika. Nakumbuka Mange, hata kuna kipindi kile cha masuala ya kisiasa siasa, watu walipokuwa wakimvujishia habari nyingine, watu wengine wako serikalini huko kwenye mataasisi mengine, vitu ambavyo ni very confidential vya ndani, lakini wanaona kwamba wapeleke kwa Mange. Sijui alikuwa amewaroga kitu gani, mimi hata sielewi. Sasa huyu mtu mimi ambaye ninaamini ya kwamba si mwanafamilia, kwa sababu wanafamilia hatuwezi kuweka kwenye hii kitu. I don't think watu ambao hii kitu inawahusu, inawagusa kwenye mioyo yao, anaweza akafanya kitendo kama kile. Inawezekana ni mtu wa karibu wao wanafamilia, amekuja akatengeneza hiyo, akarekodi hiyo video, alafu akaamua kupeleka, au wakati mwingine unaweza kukuta hata ni watu wa huduma za afya au humo humo. Yes, nini taasisi inaweza isiwe inahusika moja kwa moja, au wanaweza kusema kwamba hawahusiki moja kwa moja, lakini unaweza wakuta kwamba ni mhudumu wa ndani huko anamhudumia mgonjwa, kaona achukue amrushie Mange Kimambi, labda atakuwa na ubesi na Mange Kimambi, sijui na Mange Kimambi saizi anafanya hiyo.
Mange Kimambi nadhani waga nasikia ananunua taarifa kama hizo.
Sasa kama ni kununua, ina maana mtu kaona afanye dili anunue hiyo taarifa iweke exclusive. Alafu sasa yeye naye amekuwa very insensitive kwa mtu ambaye tuna expect kwamba ni exposed.
Sasa Jimmy,
Yes, komando.
tatizo la habari za Mange Kimambi hazina ulinganifu. Yule anaitwa nani? Yule nani? Faraja Kota. Sijui yuko Swekeni na kibwana gani sijui yuko. Lakini Faraja Kota hajapigiwa simu ya confirm. Habari za udaku tunazikubali, lakini Mange Kimambi yeye anafanya confirmation.
Kuna clip moja Mike imewekewa kabisa, yani brand ya kwake alijiweka Mange Kimambi. Kwa hiyo kuna mtu wake pia kwenye ground, then ndo anakuwa ana connect hivyo. Sasa nasema kwamba whatever the case, amekuwa very insensitive, na tungekuwa watu wa jamii ambayo inajali, sio watu wa wadaku wadaku hivi, hii kitu ingekuja kumuumiza sana yeye pamoja na platform yake, lakini kwa sababu sisi ni watu wa shabikia shabikia tu, watu hawawezi kuacha kwenda, kwa hiyo haiwezi kumhurt kwa namna moja au nyingine. Ni mali.
Kabisa kabisa, yani ana level ya ubinadamu, na kama Watanzania wangekuwa na akili kuanzia leo application yake wangeisusia wote, wangejitoa, lakini tatizo la Watanzania ni wambea, ni wadaku. That's why anawawini, kwa sababu majority ya Watanzania ndizo, yani vichwa vyao vifanye kazi vizuri. Sorry to say that, kwa sababu kwa mtu wa kawaida kumfollow Mange Kimambi na wewe unakuwa umeingia kwenye trap yake, kwa sababu sijui kama kuna wanaongea. Mimi uzuri sina mambo ya Instagram, sina nini, kwa hiyo lakini unaweza ukamsoma mtu kidogo ukaelewa kwamba ni type ya binadamu gani. Yule ni mweu mwenda wazimu ambaye sijui followers wake wanaenjoy nini kumfuata yule. Tangu miaka hiyo yote, mimi wakati anaanzisha nilikuwa nasoma clip news zake watu wakiziforward kwenye magrupu mengine, lakini mimi mwenyewe sijaingia kumfollow kwa sababu sina Instagram, sina hiyo Facebook anyway. Lakini Nafikiri na yeye anacheza na game na watu ambao wana tabia kama zake. Watanzania wanapenda udaku, wanapenda umbea, wanapenda uzushi, wanapenda uongo. Hiyo ni kacha ya Watanzania, yani tuseme tusimlaumu sana Mange Kimambi. Hii ni habari ya Watanzania. Vitu ambavyo ni vya muhimu Watanzania hawavifollow. Naweza kusema mfano kama hii mambo ya tozo, ni Watanzania wangapi walisimama wakasema tozo, tuingie barabarani, tupinge tozo, tusinunue vifurushi, tupinge hivi. Watanzania hawavijui, lakini unapoleta habari za udaku wanazisambaza haraka sana. Hao ambao wako kwa Mange Kimambi ni wangapi ambao wamesambaza kwamba Watanzania tupinge tozo? Kureply tu kama na followers milioni 1, basi wale milioni 1 wakatumia watu watano watano, zingine kwa watu milioni 5, kwamba jamani, tutishie serikali kuingia barabarani. Serikali ina watu kwenye mitandao, wangesoma wakasema kuna watu wanakuja. Lakini kwa sababu tuna type ya watu wa namna hiyo, ndio maana Mange Kimambi naye ameweza kudumu na kuendelea na mpaka ameota mapembe mpaka sasa anaanza kudhalilisha binadamu ambao hawahusiani naye, kwa sababu Professor Jay sidhani kama ana ubaya na yeye. Sasa anafanya vitu for fun, yani yeye anaona kama yuko right kufanya chochote, she's untouchable. Mpaka juzi nilisikia wazee anasema atarudishiwa pasipoti yake, atapewa pasipoti yake bla. Kwa hiyo mpaka serikali inamtambua Mange Kimambi. Sasa unaona kabisa hata serikali hii ina watu wa hovyo na wananchi wenyewe ni wahovyo. Kwa hiyo ndio taifa, tuna taifa la hovyo kwa kifupi. Kwa hiyo anyway, mimi namlaumu personally yeye kama ni mpuuzi, lakini pia first world, unapoona mpuuzi usimfollow, atufollow wapuuzi. Yaani unapomfollow wewe mpuuzi na wewe ni mpuuzi, ndio maana yake. Yani you don't need to follow mpuuzi. Mpuuzi ni kumuignore, then hapa hatapata followers. Kwa hiyo to me naona wale followers wake na wenyewe ni kama yeye, kwa sababu mtu ambaye anapotosha na anavuruga jamii, kwa nini umfollow? My question. Kwa hiyo to me nafikiri huyu serikali ingemtangaza kama adui number one na angeshtakiwa kwenye cyber crime huyu, kwa sababu amefanya udhalilishaji wa hali ya juu kabisa kabisa, ambaye umevuka kile kiwango. Hakuna level nyingine unaweza kusema aliyofikia Mange Kimambi. Kama kafikia hapo, she's a devil. Yani hakuna njia nyingine ya kumuelezea kwamba the type of the person how she is. She's a devil woman. She don't need any attention of any reasonable human being. Anatakiwa kupata attention kwa wenda wazimu wenzake tu basi. That's my take. Lakini nawapa pole sana familia, ndugu, marafiki wa Professor Jay. Lakini huyu hata ambao wako Marekani, takiwa mkikutana naye mumpige mayai yaliyooza. Yaani msikaribiane naye, muone kama yani kama ugonjwa mbaya sana yani, kwa sababu amefanya kitu kibaya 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 duniani kutokea. Yani yeye huyu ana tofauti na kina Osama bin Laden, ana tofauti na watu ambao wanasambaza ukimwi kwa makusudi, hana tofauti na watu ambao wanauza drip za watoto ambao watakiwa waende hospitalini lakini wenyewe wakaziuza kujenga magorofa. Hana tofauti na watu ambao wanauza madawa ya kina mama wajawazito wakaenda kununua magari. She's a devil anyway.
Msalin, karibu sana.
Ya, asante, asante sana Lat. Unajua mi nashindwa kuelewa hivi vitu watu wanavichekea tu, yani simple. Na ukiangalia hapo hata kwenye posti yake moja hapo kaposti katukana matusi kichizi yani, na viungo alivyovitumia vya mwanamke tu yani, anawabulu wanawake wenzia wao. Alafu ukiangalia hata chini hapo kwenye comment, wengi walio comment wanawake hao, yani wanawake, yani sijui kwa nini jamani, hao ndo wanao comment tupe ubuyu, wanatukana matusi, yani wanamsupport kile anachokifanya. Sisemi kwamba wanawake wote wako hivyo, lakini wamekuwa ni cheni ya kusukuma vitu kama hivi viendelee kuwepo katika jamii, kutaka kudhalilishana dhalilishana tu. Sasa kuna kitu kinaitwa blogging na cyberbullying. Unajua ni kweli kwamba una haki ya kutoa taarifa na nini, lakini kuna mipaka ya kutoa taarifa zako. Ugonjwa wa mtu is private. Yaani sio tu kwamba kwa sababu ni taarifa unahitaji kutoa, kila kitu unachokiona kinakuja mbele yako unakitoa. Nimesikia kwamba yule mtu aliyempelekea taarifa tayari keshajulikana na ishakamatwa. Kama ni hivyo basi ni jambo jema na achukulie hatua kabisa. Ni kama alikuwa mfanyakazi wa pale hospitali, basi sheria zifuate mkondo wake kabisa, kukomesha mambo kama haya. Kuleta utani katika maisha ya watu haifai, kwa sababu we fikiria sasa, ile familia yake ile inajisikiaje sasa kwamba unaendelea kuwatia msumari Kuna vitu vingine sisi maisha yetu ya Kiafrika hatuwezi kuyapiga kikumbo kwa sababu tu ya maendeleo tunayoyajua hapa na pale. Lazima tubaki katika Uafrika wetu. Ila habari ya kupiga maiti unaiposti sijui nini, hivi vitu vya ajabu ajabu, mtu kapata ajali unampiga picha sijui nini, hivi ni vitu ambavyo Afrika hatuna. Sasa imefikia hatua tunaanza kuona kila kitu kawaida kawaida tu, na once tunapokuja kuanza kuambiana ukweli, kuna sentensi moja inakuja unaambiwa anayenijaji ni Mungu peke yake tu, huwezi kunijaji kwamba sijui yani kwamba we nani, Mungu ndo anaweza kanijaji, wewe nani? Who is wewe unamzungumzia Mungu hujaita kumuona. Mimi binadamu mwenzia ambaye unaniona hapo ananifanyia haya, huyo Mungu unamheshimu vipi sasa? Kama sio tu ni kuwa tunapakana losheni tunadanganyana sijui nini nini. Yaani mimi ningefurahi hao wote hata kwenye komenti zake kule angemtukana na kumwambia hichi kitu kwamba hakifai kabisa, kwamba unachokitenda hakifai, lakini kawadanganya. Anaambia kwanza, cha kwanza anaambia ukitaka kucomment ujinga usicomment kwenye application yangu, usicomment kwenye Instagram, kwa sababu anajua Insta hawana upuuzi huo tena siku hizi. Ukifanya hivyo wanakublock na wanakufutia account. Kule kwenye application yake anawakaribisha, njoni huku uandike. Ana uhuru wa kufanya chochote kile na huwezi kwenda kwenye application mpaka umelipia, na kweli kaziposti kule. Sasa ikusudi uende kule ndio unatoa cho, mtu anatoa buku, anapata access ya kuingia kule, anaingiza hela yeye kwa manufaa yake, lakini huku nyuma anaumiza watu wengi sana, kwa sababu wewe fikiria familia ya Profesa Jay sasa hivi inajisikiaje? Kuna watu ambao wapo karibu naye wanajisikiaje? Kwa sababu tu ya wewe unachokitaka kwamba kiende viral unavyohitaji wewe. Alafu sasa walivyo wajinga na wanaoenda kule wanatukanwa, alafu wanaambiwa njooni mkomenti huku kwenye application, na wanaenda kweli kule kwenye application, trafiki kubwa. Ni ujinga tu. Yaani ifikie mahali sasa vitu kama hivi lazima tu tunavikemea pale pale mbeleni, lakini kuviacha hivi hapana. Lakini tena natoa wito kwa dada zangu tena, jamani, hivi vitu tunavichekea sana, mwe wa kwanza kuwa mnavikemea vinavyotokea, kwa sababu hata nikionaga mwanamke mwenzao kazalilishwa, ndo anakuwa wa kwanza rafiki yangu kwenda kucomment na kupiga nyundo, lakini yani ni so sad sana.